Sasa unapokutana na changamoto, ili upate njia ya kutokea kwenye hiyo changamoto, unahitaji neno la hekima. Biblia inasema Mungu hatawaacha mjaribiwe kuliko mnavyoweza, bali katika kila jaribu ataweka mlango wa kutokea. Mlango wa kufanyeje? Wa kutokea. Jaribu lako kubwa ni kuishi nyumba za kupanga. Unatamani utoke kwenye nyumba za kupanga, upate kiwanja, ujenge nyumba yako. Jaribu lako ni mgogoro wa ndoa. Mume haeleweki, ni mlevi, ni mvuta bangi, ni kahaba, anatembea na wanawake hovyo. Unaishi kwa hofu, mwanaume huyu ataniletea magonjwa. Kuna tatizo limekaa hapo, unawaza natoka tokaje? Biblia inasema katika kila jaribu, katika kila tatizo, Mungu ameweka mlango wa kutokea. Sasa nataka unielewe, nisikilize. Tatizo sio majaribu yanayotupata, kwa sababu katika kila majaribu Mungu ameweka mlango. Tatizo ni watu wanashindwa kuona mlango wa kutokea ni upi. Na nimekuambia karama ya neno la hekima ni jicho linaloona ufumbuzi wa tatizo. Sasa ule ufumbuzi wa tatizo ndio mlango wa kutoka kwenye shida yako. Sasa shida watu wengi ni mlango ndio hauonekani. Yaani mlango upo lakini hatuuoni. Yaani ni jicho linaloona suluhu ya tatizo lolote. Na kuombea katika shida yoyote ulionayo likuijie neno la hekima. Katika mateso yoyote likuijie neno la hekima ili utoke kwenye hiyo shida. Sasa neno la hekima ni jicho linaloona utatuzi wa tatizo lolote. Pokea jicho la kutatua kila aina ya tatizo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sema amen, haleluya. Biblia inasema hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Na Mungu anaposema hakuna lisilowezekana kwake, manake hakuna lisilowezekana kupitia hizi karama tisa za Roho Mtakatifu. Haleluya. Tunachopaswa tumwamini Roho Mtakatifu, tumwamini Mungu, tuamini kwamba hizi karama ni kwa ajili yetu, sio kwa ajili ya malaika. Wala hizi karama hazijaishia wakati wa mitume.